Liliwakilishwa na mataifa matano: Senegal katika kundi A, Tunisia katika kundi C, Morocco katika kundi F, Cameroon katika kundi G na Ghana katika kundi H. Kati ya timu hizi tano ni Senegal na Morocco pekee ndizo zilizofuzu hatua ya 16 bora. Katika hatua ya mtoano, Senegal watakutana na England huku Morocco wanatarajiwa kukutana na Hispania. Twende kwa Fundi Male. Unadhani kwa nini kuna anguko la timu nyingi za Afrika kwa kuangalia zile zilizofuzu hatua ya 16 bora? Au kwa mtazamo wako unaona mafanikio ya Afrika yalipaswa kupimwa kwa vigezo gani hasa zaidi?
Kwanza kabisa ninachoona kinachoisumbua hizi timu kutoka Afrika, mara nyingi timu za Afrika zinakumbana na changamoto ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, hazipati faida sawa ya kimashindano kulinganishwa na timu nyingine za Ulaya ama Amerika ya Kusini. Lakini kila mtu anaelewa hiyo changamoto ilivyo, lakini pia ile inferiority kama kwa Kiswahili, ile kujiona niko chini, hiyo nayo pia inatusumbua. Afrika ina vipaji sana, ndio, lakini pia ule uongozi wa timu za Kiafrika unajiona kama uko chini hata wakikazana kwa vipi.
Ndio.
Mimi nimekuja kushangaa kwa safari hii. Kwanza wote tumepeleka makocha wa kizawa, mfano labda Senegal wana Aliou Cisse na Osmana Otto Addo pamoja na Jale Kadri kocha wa Tunisia, Walid Regragui kocha wa Morocco. Hata hawa wawili Cisse pamoja na Regragui wameonyesha kitu cha ziada, japo pia na wachezaji wao wamekuwa wakiwabeba, lakini kinachokuwa kinakwamisha timu za Kiafrika sana sana ni ile kutojiamini, kuhisi sisi tunaweza, lakini sio kama wenzetu.
Ndio. Ndio.
Na hata kama hivyo nilivyosema kwamba changamoto ambayo watu wanaamini kwamba bana timu za Ulaya ama timu za Amerika Kusini au Kaskazini, na sasa kama hivyo zilivyoibuka hizi timu za Japani huko ile mashariki huko mbali kabisa huko, ndio imekuwa ikisababisha timu za Afrika zinapitia wakati mgumu sana kwenye mashindano ya hivi.
Labda twende kwa Clever hapo kidogo. Clever, labda turudi hapo kwa Afrika.
Naam.
Unadhani timu zilikuwa tano then zikafuzu hatua ya 16 bora timu mbili pekee kati ya tano, maana yake tatu zimeshapotea. Hii kwako unadhani ni alama nzuri ya kufanya vizuri kwa bara la Afrika?
Tukienda kiujumla na mtazamo wa juu itakuwa sio alama nzuri sana, kwa sababu timu zilikuwa tano, zimeondoka tatu, zimebaki mbili. Ila ukienda kwenye performance na makundi yaliyokuwepo na namna walivyotoka, kidogo kwangu nina mtazamo tofauti, naweza nikasema ni saini nzuri sana. Ni kama mwanzo nilivyosema, mataifa matano yote ya Afrika yote yameweza kuondoka na ushindi walau kwa mechi moja. Tunisia ametoka, lakini amepata ushindi walau kwa mechi moja, tena akimfunga kidogo kabisa ambaye ni France.
Ndio.
Ukija kwa Ghana, Ghana ametoka, yeye ameniangusha kwa sababu ushindi wa mechi yake ilikuwa ni dhidi ya Korea, South Korea. Lakini ukija kwa nani mwingine alitoka Cameroon, amemfunga Brazil. Ameweza kuonyesha alikuwa ni mshindani, lakini hakufikia viwango kwa sababu wengine wameweza kufanya vizuri zaidi yake. Kwa Afrika hii ni saini nzuri kwa maana ya hakuna timu ambayo imetoka kinyonge sana, imeonyesha ushindani kwa namna moja ama nyingine, lakini ukija kiidadi zilikuwa tano, zimebaki mbili. Hii kidogo inatuonyesha kwamba bado tuko chini.
Sawa, labda Stanislaus upo?
Ndio.
Kuna kitu ambacho kinanitia kidogo wasiwasi. Kwa mfano, taifa kama Cameroon lilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo tuliyatarajia kwamba huenda yangekuwa miongoni mwa vinara wa Afrika kuhakikisha inafuzu hatua ya 16 bora, lakini pia taifa kama Ghana, mataifa haya mawili yalikuwa na nafasi kubwa zaidi hasa kuzidi hata Morocco ambayo imefuzu tena kwa kuongoza kundi, lakini imewasurprise wengi kwa kiasi kikubwa. Turudi hapa kwa Ghana na Cameroon, unadhani nini hasa shida? Ni ugumu wa kundi au ni aina ya uchezaji na viwango vyao?
Kiuhalisia hapo kwanza ugumu wa kundi sio mkubwa sana, japokuwa ni kwa mfano ukiangalia kundi la Kameruni alikuwa na nafasi kama tatu za kufanikiwa na alikuwa na nafasi kama tatu za kufanikiwa na kwa kiwango kikubwa. Kama nikiangalia alikuwa na mechi ya yeye na Uswizi, ambayo hiyo mechi yeye na Uswizi ilikuwa ni ya yeye kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini shida ilikuja ni kwamba moja ya tatizo ambalo na changamoto tunao sisi wa Afrika ni kitu kimoja katika
Yaani ukishafika mwishoni, ile hali ya kusema ya kumalizia, yani nijaribu kumalizia kufunga, ile ni changamoto kwa sisi Afrika, kwamba tayari umeshafika. Kwa mfano tukiangalia ile mechi ya Kameruni na Uswizi, tayari ukiangalia pale Kameruni walikuwa wamefika mara nyingi sana kwenye lango la Uswizi, lakini sasa shida inakuja hakufanikiwa kumalizia. Anamaliziaje? Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Wao kwanza walikuwa na ile hofu ya kusema kwamba wanamaliziaje, tayari hapo katika hali moja au nyingine kwenye game intelligence kwa mchezaji tayari ameshaharibikiwa. Hapo tukiangalia kwa Afrika kwamba so walikuwa katika kundi gumu sana, hamna, ni ile hali tu na mbinu ambazo makocha walikuwa wakizitumia zilikuwa ziendi katika mfumo ambao unatakiwa, na zilikuwa wao Afrika kama Afrika, wao kama wao wanaanza kujiogopa kabla ya kufanya kile kitu wanachokihitaji. Kwa mfano ukiangalia aliyokuja kufunga ile goli wakati wanacheza Kameruni na Uswizi, huyo jamani asili yake kutoka Kameruni.
Ndio.
Sasa kama jamani asili yake kutoka Kameruni, achana na kuangalia uasili wake, Kameruni hapa walikuwa na nafasi kubwa sana kushinda, kwa sababu ukiangalia shoot on target zao zilikuwa ni nyingi tofauti na Uswizi, na walikuwa na uwezo wa kufanya kitu kwa Uswizi, lakini wao walimheshimu Uswizi, wakaanza sasa kumfanyia kama kumtegea basi na kumheshimu zaidi.
Abubakar.
Tukija kwa Ghana, yeye Ghana alikuwa na nafasi kubwa, hata ile mechi aliyokuwa anacheza na Portugal alikuwa na nafasi kubwa sana kufanikiwa, lakini kilichomponza ni kitu kimoja, hakumheshimu Portugal baada ya kupata ile goli la 1-1, hakumheshimu, akamfanya Portugal kama tayari ashamweza. Baada ya kupiga ile hesabu, ndipo Portugal naye akatumia madhaifu au mapengo ambayo yameachwa na Ghana. Sasa hapo ukiangalia katika hali moja pale, shida sio kwamba wako kwenye kundi gumu, shida ni mipango na hali moja ya kocha kutougundua mpira na kutougundua game ya saizi inahitaji nini. Makocha wa Afrika wengi shida ndio inakuja hapo, ukiachana na makocha wenyewe, hata sisi wa Afrika wenyewe kusema kuwa na intensity kubwa, kusema hapa sasa ndio nifunge, hapa saizi nishinde, hapa saizi natakiwa nifanye nini, ile intensity kwetu ni ndogo, na ndio maana tunashindwa kufuatilia na tunashindwa kufika. Hiyo naye tukija kuangalia kama jana kafanya surprise package ambayo ni ajabu kwenda kumfunga nani, Mkorea, lakini kaja akafunga na Uruguay. Kwa sababu gani? Hakuliheshimu game, lakini ile game ilikuwa ni ya yeye kushinda. Yeye yani katika hali moja au nyingine tunasema yeye jana akajifunga mwenyewe, ni katika hali moja au nyingine naweza nikasema hivyo.
Labda turudi kwa Clement Paul. Clement, bila shaka game ya jana kati ya Ghana na Uruguay umeitazama. Ilikuwa ni mechi ya kisasi, lakini kwa bahati mbaya Ghana ikafa kwa goli 2-0. Unadhani labda Afrika tunakwama wapi hasa zaidi? Wote tunajua kwamba ukiangalia mtazamo wa watu wengi juu ya wachezaji wa Afrika ni wachezaji ambao wako tough, lakini pia wanaweza kutumika katika mazingira yoyote yale. Tunajua ni wapambanaji, hawakati tamaa, wana uwezo wa kufanya kitu muda na saa yoyote. Lakini kwa mechi kama ya jana, Ghana inapotea kiasi kile na kupoteza kabisa matumaini na hata kuishia pale. Unadhani shida kwa kuangalia mechi ya jana ilikuwa wapi hasa?
For reflect kwenye mechi ya jana na mechi zingine pia tutazame maana tunatazama Afrika kwa ujumla, lakini tufike kwenye game ya jana.
Ndio.
Kwanza coaching ya makocha wa timu husika. Bahati nzuri timu zetu nyingi za Afrika zimepata makocha ambao pia walibahatika kuwa wachezaji, lakini naona ni kama wameshindwa kuindaki ile spirit waliokuwa nayo pindi wanacheza kwa wachezaji wao, kwamba ikitokea chance fulani kwenye mashindano fulani, do or die, lazima nitekeleze. Kama ni penalty I have to score. Kama nina clear chance tatu nazipata, basi mbili lazima zitumike. Basi unaangalia jana hapo, jana walibahatika kupata penalty ambayo endapo angeipata inge increase confidence yao ya kuendelea kudominate mechi, pia ingewapa mazingira ya kuendelea kujiamini, kuwadhibiti Uruguay na pengine kuweza kufanikiwa kulipa kisasi. Lakini AU anapata penalty, Afrika inamtazama, Ghana inamtazama, anaenda kupiga goli kuwa penalty kama ile, then unategemea nini? Uruguay wanapata chances, wanafunga magoli, then Ghana wanaona tumeshashindwa, wanabaki nyuma badala ya ku focus kututumua kwa namna yote ile kuweza kutoa goals, pengine kusawazisha au kushinda mechi, lakini wanaendelea kubaki nyuma, kupoteza muda, maana wajua hawezi akaachieve chochote. Kwa hiyo wenyewe wanabaki nyuma, wanadefend, wenzao wanatayari wanamtaja goli mbili hapo nao wapiti. Kwa hiyo ndio kitu kinachoathirika ni wachezaji na makocha wao, wanashinda namna gani nzuri wanaweza wakawasiliana baina yao, Na wakaweza kutatua changamoto kama hizo wanazofesi wakiwa uwanjani. Kwao ndo hizo, ni wenyewe tu ndo waliojiondosha,
Ndio, turudi kwa Clever. Labda kwa Clever, kwa kuzitazama hizi timu mbili Morocco na Senegal, na kwa ratiba ilivyo ni kwamba Senegal watakutana na England na mshindi wa hapa atakutana na mshindi kati ya Ufaransa na Poland, lakini pia Morocco atakutana na Spain na mshindi wa hapo atakutana na mshindi kati ya Portugal na Switzerland. Unaona kuna nafasi ya timu hizi kwenda kuingia sasa hatua ya robo finali?
kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na mpira unadunda. Nafikiri kila timu ina nafasi kabla ya ukija kwenye uzani, Senegal ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri.
Ndio.
Naweza nikampa Senegal nafasi kubwa sana kuliko Morocco, kwa sababu wachezaji wengi wa Senegal wanaweza kucheza kama England inavyocheza.
Kwa nini?
Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Senegal nikipima na wachezaji wa England, na hisi Senegal ana nafasi kubwa ukilinganisha na Morocco dhidi ya Spain. Spain kwanza amepata funzo. Spain amepata funzo baada ya kufungwa mchezo wake wa mwisho wa kufunga kundi. Nafikiri amekuwa kama ala kwamba jione kwamba yeye ni superior, lolote inaweza kutokea ndani ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo atakapokuja kucheza na Morocco, nafikiri focus yake itakuwa ni 100% kwenye hiyo mechi kuhakikisha anaenda hatua inayofuata. Kuja kwa Senegal, wachezaji wengi wa Senegal wamecheza mataifa mengi ya Ulaya ukilinganisha na taifa la Morocco. Senegal ina wachezaji wengi wanaocheza Ulaya, nafikiri almost timu nzima inacheza Ulaya. Na nikiangalia England nahisi na mapungufu ukilifaa game ambayo amecheza na Marekani. Marekani aliweza kuidhibiti England katika maeneo matatu tofauti ya uwanja.
Ndio.
Kwa kwanza, nafikiri Marekani alikuwa better team kuliko England kwenye mchezo wao ukilinganisha na viwango vya ubora vya nchi zote mbili. Mimi naipa Marekani ilicheza vizuri kuliko Uingereza kwa kutumia madhaifu ambayo Marekani aliyaonyesha na ambayo England aliyaonyesha dhidi ya Marekani. Senegal anaweza akayatumia akafanya vizuri zaidi kwenye mchezo wa 16 bora, akaenda hatua anayofuata. Senegal ina wachezaji wazuri, Ismail Sarr ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Nafikiri kiongozi wao pale nyuma kapteni ni mchezaji mzuri pia na uzoefu mkubwa, amecheza Italy, sasa hivi anacheza Chelsea pale England. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wengi wa Senegal wanaielewa ligi ya England inavyoenda, na mchezaji mmoja mmoja wa Uingereza anaweza kawa unafahamu udhaifu wake uko upande gani na ni wapi utumie madhaifu yale kufanya vizuri zaidi ukilinganisha na Morocco. Morocco ni karibu na Spain kwa maana ya tamaduni, lugha wanaweza kawa inaingiliana kidogo, lakini Spain nafikiri ina timu ambayo ina damu changa nyingi, wana kasi, wana nguvu, wanamiliki mpira. Kisha kwenye mechi ambayo wamecheza na Japan wamepoteza, lakini Spain amepiga pasi 1000 na zaidi kwenye mchezo huu.
Sawa, labda tuende kwa Stanislaus. Umemsikia bwana Cleverinho, yeye ameipiga buti Morocco, lakini pia ameipa nafasi Senegal. Kwa upande wako unadhani timu hizi mbili zinaweza zinafika mahali?
Kwa upande wangu timu zote mbili zina uwezo wa kufika mahali panapotakiwa, lakini kwa mfano nikiangalia katika takwimu, Morocco alishawahi kukutana na Hispania kwenye grupu B kombe la mwaka 2018, na kama alikutana naye alishawahi toka naye sare ya 2-2. Lakini tukija kuangalia hapo ni kama mfano wa kusema walikuwa na sare moja na hawajawahi fungana. Sasa katika hali ya moja, Morocco atatamani kuweka historia kwa Mhispania na Mhispania atatamani kuvunja ule upofu ambao wamefanywa na Morocco kwamba walitoa sare. Atatamani kutoa ule ukimya wa kuonyesha kwamba yeye alitoa sare na Morocco, basi aibadilishe ile sare ili ashinde. Na Morocco naye atatamani abadili ile sare iwe goli. Sasa hii mechi ni mechi moja ngumu, sio kwamba tukiangalia tuka hali moja ya vikosi tu, wote katika hali moja au nyingine wako vizuri. Sasa shida inakuja katika hali moja au nyingine, kila mmoja anahitaji kumdefeat mwenzake na kila mmoja anahitaji kupata ushindi. Hapo ndipo tunaweza nikasema Morocco akitulia kwa umakini na akiwa vizuri anaweza akafanikisha katika hii game, japokuwa itakuwa ni kwa ugumu sana katika hali moja au nyingine. Wakitulia wanaweza wakaifanya vizuri, maana kama tukiangalia hawa Spain wanamtegemea sana forward wao mmoja ambaye mwenye uwezo mkubwa zaidi kuliko wote ambaye ni Morata. Haya, kama Morata akipata injury au akijitahidi kumdefeat Morata, hapo tayari pigo defense. Hao Morocco wana maforward ambao wako vizuri, wana uwezo wa kusababisha kitu na wanaweza wakafanya pale ambapo endapo tu wakitumia madhaifu ya Spain. Lakini Spain wana muungo mkubwa sana wa kushinda hapa, kwa sababu tayari wanaamini Morocco sio kwao ni tatizo kubwa, na Morocco anaweza pia akapoteza hii game kama akijihofia kwamba anaweza akasema siwezi nikashinda, akiwa timu kazi, lakini wakijiaminisha na kupata motivation kwamba tunaweza tukafanikiwa, basi anaweza akafanikiwa. Ukija kwa upande wa Senegal, Senegal na England ni mechi moja ngumu, japokuwa Senegal ana kiwango kubwa cha kusema anaweza au ana nafasi kubwa kusema anaweza akapita, lakini shida inakuja hivi, Senegal imempoteza mtukutu mmoja ambaye anaweza akawasaidia sana na ambaye ni Sadio Mane. Hatutegemei na hatujui kama Sadio Mane atakuwa ndani ya mechi, atakuwa ndani ya hiyo kwenda kuwapa support, kwa sababu mmoja kati ya watu anayejua vizuri na anayetoa support kubwa katika Senegal katika hali moja au nyingine ya kuwashawishi wachezaji wenzake na kuwaongoza kwamba inatakiwa tucheze hivi, inatakiwa tusiogope, kwa sababu yeye anacheza nao kule Ulaya, anawajua kwamba hao wanachezaje na wana tamaduni gani na wapoje, basi sisi hatutakiwi kuwaogopa wapi na wapi tunatakiwa tufanye na nini tunatakiwa tufanye. Hapo hiyo ni tatizo jingine kwa Senegal, kwa sababu tayari kama hali moja au nyingine kuto kuwepo kwa Mane pia inaweza ikawa ni chance nzuri ya England kuzitumia nafasi ambazo ile angezitumia Mane kuwasaidia na kuwapa nguvu ya Senegal wafike wanapotakiwa. Japokuwa wachezaji wa Senegal wana morali kubwa sana kusema kwamba wanaweza wakafanikisha, kwa sababu tukiangalia tangia walivyoanza na mpaka walipofika wamejitahidi kwa kiwango kikubwa na wamefanya kikubwa sana, tena wamefanya surprise ambayo wengi walitegemea. Walitegemea kwamba wanaweza wakapoteza kwa sababu kuto kuwepo kwa nani kwa Sadio Mane, walitegemea kwamba wanaweza wakapoteza hizi mechi zinazobaki, ila safari yao moja hapo naweza nikasema wote wawili wana nafasi kubwa sana kwa timu hizi za Afrika kufika wanapohitaji kama tu waamini.
Okay, sawa sawa Stanislaus. Labda turudi kwa Fundi Male. Fundi, unadhani kuna nafasi ya mmoja kati ya hawa ya kusonga mbele japo kufika nusu fainali?
Ndio nafasi naiona kulingana na mpira ulivyo,
Unaiona kwa nani hasa?
kwa yeyote kati ya Senegal na Morocco, kama mpira mwenye nafasi kubwa zaidi namuona ni Morocco, kwa sababu Morocco na Hispania nchi zipo kwanza jirani, ile bahari sio kitu sana, ni jirani, kwa sababu wale wa Morocco na wa Hispania wanakaribia kila kitu kinachofanana, ukiacha na kwamba mmoja yuko Ulaya mwingine yuko Afrika.
Ni upi ana nafasi kubwa zaidi kuliko Senegal? Ni kwa nini?
Kisoka hazitofautiani sana, mazingira hazitofautiani sana. Kama wakitaka kutumia ile advantage ya wachezaji wao wanaocheza Ulaya kule, wakawatumia vilivyo, ndio wakafanya ile morali wakaiweka mbele, wakajua haya ni mashindano ya kombe la dunia, tucheze kwa staili hii, tupambane kwa staili hii.
Ndio.
Yaani waende pale, tutakuwa tunacheza na hawa Hispania, ndio wazuri. Hii kizazi cha sasa hivi ambacho tunakitumia ni kizuri sana, lakini sisi tuna uwezo, sisi tuna ule uzoefu, ndio tunaweza kufanya jambo lolote. Wacheze ile kama walivyokuwa wamefanya na michezo iliyopita, waende na spirit ile ile, wanaweza wakafanya kitu na kuweza kuishangaza dunia kwa hao mmoja.
Basi
Lakini kwa Senegal tofauti yao ni ndogo, japo pia wanaweza nao wakaishangaza dunia, lakini kwa asilimia chache kuliko wa Morocco.
ndio.
Lakini hii Senegal ninavyoiona, kwa sababu hakuna mfungaji ile kusema kwamba mfungaji mmoja wanaweza hawa England wanaweza wakamshikilia, hiyo haipo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Tumeona amefungwa magoli karibia matano kama sikosei, si ndio? Yale magoli matano, lakini kila mtu amefunga goli, kila mtu amefunga goli. Kati ya matano hajafungwa na mtu mmoja hata magoli mawili.
Okay.
Kwa hiyo ile England watakuwa na kazi kubwa kujua sisi hawa Senegal ili tuwabiti, tutumie njia gani kumdhibiti yupi na kumdhibiti yupi na nani tumwache acheze free. Wakikosea hata beki anaweza akawapiga. Kwa hiyo England ndio wana timu nzuri ya wana uhakika au wanatoa nafasi kubwa ya kushinda ile mechi, lakini kazi waliokuwa nayo hawajui pale Senegal wamdhibiti nani, wamshikilie nani au wampigie mahesabu nani. Na Senegal hiyo advantage wakiitumia kwa staili hiyo wanaweza wakaishangaza dunia vile vile. Japo mimi sioni sana, ndio anaweza akapita kimpira, lakini sioni sana kama Senegal anaweza.